CCM oye! Nilikuwa naondoka, vijana wakaniambia usiondoke, tunataka kuondoka Chadema tuje CCM. CCM oye! Kuna mmoja anaitwa John Tarimo ameniambia yeye ndio katibu mwenezi wa Chadema wilaya hii, na yeye ni katibu wa mbunge. Mbunge mwenyewe alikuwa 10, huyu ndio amemfikisha kuwa 30. CCM oye! Sasa ngoja bwana Tarimo aseme maneno kwanza.
CCM oye! Vijana safi, wamama safi. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa. Mimi ndio niliyekuwa katibu mwenezi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na waombeni samahani sana wamama wote na vijana wote, mimi niliyowapa kadi za Chadema wilaya hii ya Rombo, vijana wote mimi niliyowapa kadi, nimeona huu bwana ni mtapeli hivi mkubwa. Nawaombeni kwa hisani, nawaombeni kwa hisani, hizi kadi zinatakiwa zikatupwe chooni. Maendeleo, maendeleo. Nataka niwaambie, nimetoka tarafa ya Useri, kijiji ni Ngaseni, ambacho huyu bwana Mheshimiwa Katibu Mkuu ameshindwa. Sikilizeni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, huyu bwana ni tapeli. Hamna chochote. Huyu bwana ni tapeli. Nishirikiana na diwani wangu katika kata yangu. Katika kata yangu tulibeba CCM vijiji vinne, Chadema wakabeba kimoja. CCM tukabeba vote vinne, vitongoji 18, 13 CCM.
Ngoja ngoja, CCM oye! Tuendelee tusiendelee?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Abraham Urio, ni mpambanaji, niko na kikosi changu na tunataka tuhakikishe na niwahakikishie na CCM ili jimbo ni lazima lirudi. Popote alipo Selasini asikie kile kitu tunamwambia. Alijaribu akapotosha vijana, akawadanganya, si tumewatoa kwenye kona, sasa hivi wamenyooka, tutapambana. Lakini pia nimwombe Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa, Mheshimiwa Nape, tunaomba sana sana sana, hata mtakapoondoka hapa, kamati za siasa za wilaya, za mkoa na taifa, naomba mtuwekee wale watu wanaweza kukibeba chama na sio wanaobebwa na chama, ili tuweze kupambana. Tutapambana mpaka hatua ya mwisho. Naomba nimhakikishie katibu mkuu hapa, Na naomba tukishafanikiwa urudi hapa.
CCM oye! Mimi ndio katibu mkuu wa chama hiki. Naahidi mambo mawili. La kwanza, tutamchagua anayetakiwa, sio anayetaka jimbo. La pili, ushindi tutausherehekea kwenye uwanja huu huu.
Haya jamani, asanteni.